Yes, kwa habari na matukio ya kusisimua utapata hapa Mtanashati Media. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Mtanashati Media na pia kutufollow katika kurasa zetu za Facebook na Instagram Mtanashati Media. Connect with us.
Long time. What's that? I'll take it. I'll take it.
Ndiyo, na hii ni exclusive ya Mtanashati Media na mimi ni Leo, naweza ni follow kwa Instagram yangu kama Wins Van Lee. Yes, hapa kwenye YouTube unabonyeza hapo chini kwenye kitufe kilichoandikwa subscribe. Baada ya kusubscribe, basi utapata matukio kede kede yakiwemo habari mbalimbali, story mbalimbali, ndiyo michezo na kadhalika, vitu kede kede utavipata hapa baada ya kusubscribe, baada ya kuungana nasi. Ndiyo, hivi karibuni bwana, kuna fununu zinaendelea kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison, mchezaji wa mpira wa miguu. Huyu bila shaka unamjua, si mgeni machoni mwako kama we ni mpenzi wa kabumbu, kwa sababu alishawahi kukipiga katika klabu ya Simba na pia katika klabu ya Yanga. Bernard Morrison bwana, kuna mushtaki fulani zinaendelea hapa nchini baada ya mambo fulani fulani kuendelea ambayo nakufafanulia hapa kulingana na jeshi la polisi linavyosema. Sasa skendo zina bezi upande mmoja kwamba Morrison aende polisi, Morrison kafanya hivi aende polisi, lakini ukweli ni kwamba jeshi la polisi lingependa kutoa ufafanuzi wa taarifa inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii kumhusu mchezaji Bernard Morrison ikimtuhumu kwamba yeye amefanya mambo kadhaa. Mambo gani? Nitakwambia. Hii taarifa bwana inaongezwa chumvi kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Morrison kafanya hivi, Morrison kafanya hivi. Ufafanuzi ni kwamba Bernard Morrison March 2024 alifungua kesi ya wizi wa kuaminiwa katika kituo cha polisi Mbweni. Kuwa wakati akiwa Ghana alimtumia Abdul Lakib Mgaya kiasi cha shilingi milioni 1,500,000 ili kumkabidhi mdogo wake Bernard Morrison aliyemtaja kwa jina la Boat anayeishi hapa hapa Tanzania. Akitafuta timu itakayomsajili. Yaani mdogo wake Bernard Morrison yupo hapa nchini, lakini Morrison akiwa Ghana amemtumia huyo Abdul huyo Abdul Lakib huyo amemtumia milioni 1 ili imsaidie kuweza kumsajili huyo mdogo wake, lakini haikuwa hivyo. Na huyo bwana Abdul aliyetuhumiwa alitafutwa na alipohojiwa alieleza kuwa ni kweli alitumiwa hizo fedha ili zisaidie kwenye gharama za kumsajili huyo mdogo wake Morrison, lakini ilishindikana kwa sababu hakuwa na kiwango cha kusajiliwa na timu aliyokuwa anahitaji. Hata hivyo alimtaka Bernard Morrison ampe muda ili amrejeshee fedha zake. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, huyo bwana Abdul aliyepewa pesa na Morrison amekula hela hiyo milioni 1,500,000 amekula. Sasa Juni 3, 2024 iliripotiwa kesi ya kuharibu mali ambapo Bernard Morrison akiwa na mdogo wake na mtu mwingine, yani wakiwa watatu, walifika katika nyumba anayoishi Abdul Rakib na kuvunja geti. Na kisha kuchukua kwa nguvu gari aina ya IST yenye namba za usajili T 239 DFM. Hivyo Bernard Morrison anachotakiwa ni kuacha kujificha kwa sababu bado yupo hapa hapa Tanzania ila anajificha. Sasa jeshi la polisi linasema kwamba asijifiche, aende tu kituoni ili waweze kuyamaliza. Lakini Morrison ameenda mbali na kusema kwamba kituo cha polisi Mbweni kuna baadhi ya maaskari wanakula rushwa. Yani katika kituo cha polisi cha Mbweni kuna baadhi ya maaskari wanakula rushwa ili yeye ashutumiwe vibaya, sijui umenielewa. Na ameandika katika ukurasa wake na kusema kwamba yeye yuko radhi kuitwa, na mapolisi, na pia ana ushahidi wa voice note, ana ushahidi wa information full. Na anataka pia hii taarifa yake imfikie IGP, yani mkuu wa jeshi la polisi, ya kwamba yeye anachoshtakiwa ni negative kabisa kwa sababu hakutendewa haki na ana ushahidi wa hao rushwa ili yeye kuharibiwa CV yake. Ameongezea kusema hapo bwana Bernard Morrison. Haya makala yametolewa na David A. Misime. Huyu ni DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Kwa hivyo kuna fununu chumvi nyingi zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Morrison kafanya hivi kafanya hivi. Hapana, mkasa kamili au mkanda kamili kuhusiana na hiyo kesi inavyokwenda ndivyo hivyo, ya kwamba Morrison kwanza alianza kudhulumiwa. Baada ya kudhulumiwa na yeye kaamua kujichukulia sheria mkononi, kuvunja geti la huyo mshikaji Abdul na pia kuchukua gari aina ya Toyota IST. Hiyo ndio taarifa kamili. Kwa taarifa zijazo basi ungana na mimi hapa, nitaendelea kukujuza A to Z nini kinachoendelea. Cha kufanya ni kusubscribe na kuungana nami. Hora.